Tulitoa maelekezo miundombinu ianze kushughulikiwa katika maeneo haya. Mmeona jinsi yalivyo. Kwa hiyo swala la kwanza ilikuwa namna ya kufika katika maeneo haya. Wakati ule yalikuwa hayatumiki kwa kutazama wanyama, ilikuwa ni maeneo ya uwindaji. Kwa hiyo kulikuwa hakuna barabara ambazo zingewezesha watalii kuyatumia. Kwa hiyo lilikuwa la kwanza. La pili lakini ilikuwa ni sehemu za kufikia watalii. Sasa hilo litakuja baadaye. Hata hivyo tumeambiwa tayari watalii wameshaanza kuja, wana shauku ya kuona haya mapori, I mean hifadhi hizi mpya. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba itafunguka, na maelekezo tulikuwa tumeyatoa, tumekuja kuyaangalia, tumeona hatua nzuri. Wameanza kutengeneza barabara ndani ya hifadhi, wameweka ulinzi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sasa hizo hatua sasa itakaofuata ni kuendelea kuboresha na kule ambako hakufikiki kuweza kufikika. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, katika muda mfupi huu jitihada zimefanyika kubwa sana, na ndio sababu tuko hapa. Na niseme tu kwamba maeneo haya yakifunguka vizuri yatakuwa na watalii wengi, na namna ya kufika hapa nadhani serikali imetengeneza miundombinu ya kutosha. Unaweza kuja kwa barabara, ziko barabara za lami mpaka kwenye maeneo haya Chato, Biharamulo linafikika hata ukitokea Bukoba. Kuna kiwanja cha ndege kule Chato cha kimataifa. Ile ni fursa nzuri sana kwa sababu sasa watu wanaweza kutoka nje moja kwa moja mpaka hapo. Na kuna vile vile hifadhi iko pale Rubondo ambayo ndio ilikuwepo, nayo tunaifanyia maboresho. Juzi mliona kuna gati mpya linajengwa na feri mpya itanunuliwa. Kwa hiyo ni maboresho katika miundo mbinu ya kufika katika maeneo haya. Mmeona vile vile habari ya ujenzi wa hoteli ya kitalii ya nyota 3 kule kule. Mara
Kama tulivyoona kule BBK kuna wanyama aina ya nyati, twiga, pofu, pundamilia, lakini nyati na tembo. Na kama mnavyojua hivi hawa wanyama ni kivutio kikubwa. Lakini kwa huku Ibanda tumeona nyamera, lakini tumeona pia nyati na swala wa aina mbalimbali. Kwa kule Rumanyika tumeona ule msitu mzuri uliofunga na una nyati wengi. Lakini kingine kikubwa ambayo itabidi tufanye kama shirika ni kufanya utafiti au uchunguzi wa kitaalamu wa kuona ni wanyama gani wengine wa kuwaleta kwenye maeneo haya ili kuweza kuongeza idadi, lakini kuweza kuongeza vivutio kwa ajili ya watalii wanaokuja kwenye maeneo haya au wanaotarajiwa kuja.
Nunua feri ya kupeleka magari na watalii hifadhi ya Rubondo, na tutajenga lodge katika hifadhi ya Chato Burigi. Pamoja na miradi hiyo mikubwa ambayo ndio sisi tunaanzisha ili baadaye ije iendeshwe kibiashara na sekta binafsi, tayari tunaanza kufungua milango kwa wawekezaji binafsi kuja kuwekeza. Sisi tutaanza kwa kuweka public campsites ili wale ambao watataka kwa haraka kabisa kuja kupiga mahema waweze kufanya hivyo. Fursa zipo, watu wanaulizia, wanachangamkia, kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wengine pia waje. Na hivi karibuni tutaanza mkakati maalum wa kuzitangaza hifadhi hizi mpya.